Anza kuniambia maana ushanitamani.
Hapana, anza wewe.
Mama, mimi nimepata boyfriend na nimeona si vyema kukaa kimya bila kukushirikisha mama.
Wow. Haya. Hebu niambie binti yangu. Ehe, huyo boyfriend wako anaitwa nani na anafanya kazi gani?
Anaitwa Etutu, anakaa mtaa wa pili kutoka hapa. Anaishi yeye na rafiki yake. Na anafanya biashara ya kuuza mitumba mtaa pale.
Hapo hapo. Tena ishia hapo hapo. Mwanaume? Mwanaume gani? Mwanaume jina.
Mama, lakini mbona biashara yake inampatia kipato kizuri tu?
Mary, kwa elimu yako mwanangu, kwa kisomo chako, haipaswi kuolewa na mwanaume kama yule. Eh? Mimi mwenyewe nimekutafutia mwanaume tena mzuri, ana pesa, anafanya kazi bandarini, na hivi kesho anakuja hapa.
Mama, lakini Etutu ni kijana mkarimu, ni mstaarabu na ana mapenzi ya kweli. Mi siwezi kuwa na mwanaume ambaye simjui tabia yake.
Sikiliza mwanangu Mary, hakuna mtu anayependa makelele. Ndio maana siku hizi watu wote wanaweka marumaru kwenye nyumba zao ili zipendeze. Chagua mwanangu. Unachagua karatasi zisizokuwa na maandishi au karatasi iliyokuwa na maandishi ambalo linaleta maana. Akili kichwa.
Mama, shikamoo.
Dani mwanangu, kumbe uko hapa, marahaba.
Nisamehe tu bure mama. Unajua niliona tu kuna sehemu nilikuwa naelekea, lakini nikaona si vyema kwamba kupita bila tu kufika hapa. Kwa hiyo na maana nikawa tu nipite haraka tu haraka iwezekanavyo. Maana
Mwanangu Dani, yaani leo kabisa hata hujatamani kusema kabisa ngoja niingie nimwangalie mamangu jamani.
nisamehe mama.
Usijali.
Ina maana kumbe wewe ndio umempigia simu.
Okay.
Wewe ndio umemwambia. Ah, nisamehe mama.
Haya, usijali. Ngoja mimi niwaache.
Sawa, nakutakia usiku mwema.
Amina. Karibu.
Asante.
Karibu sana mwanangu Dani.
Hamna shida.
Haya.
Sawa. Asa mami, kama nilivyokuambia mimi natakiwa niwahi. Sawa? Ila kidogo nifanye kitu kimoja hapa, sawa eh? Ili iweze kukusaidia asubuhi. Sawa eh? Sawa eh? Mimi nafikiri itakusaidia. Kwa hiyo mimi nafikiri acha niwahi, si ndio? Lakini nibaki na shilingi 20,000 tu hapo. Lakini anyway, wacha nikuachie hii pia. Mimi nitaenda kuchukua kwenye ATM card. Sawa eh?
Okay.
Eh. Ukiona nimechelewa, tafadhali naomba unipigie simu, sawa?
Okay.
Ah, okay, asante.
Take care.
Haya, hamna shida.
Mary, unatoka?
Ndio mama.
Mary, kura yako mpaka sasa hivi mwanangu umeitupia kwa nani? Kwa Danieli au kwa muuza mitumba?
Mama, kwa sababu nataka nitimize ndoto za malengo yangu, kwa hiyo inabidi nifanye uamuzi sahihi.
Ndio maana nimeamua nikuulize kura yako umeitupia wapi?
Kura yangu nimempa Daniel kwa sababu na imani yeye ni mwanaume ambaye anaweza kufanya malengo yangu yatimie.
Wow! Hakika umechagua chaguo sahihi kabisa binti yangu. Maana hamna atakayejutia kati yangu mimi au wewe mwanangu.
Lakini mama, vipi kuhusu Etutu? Kwa sababu nilikuwa nishamkubalia.
Mary. Yuda mwenyewe alimsaliti Yesu. Itakuwa muuza mitumba. Tena mfuate, umwelekeze kila kitu. Kwa sababu tayari hauna ndoa naye, hauna ndoa msikitini, wala kanisani, wala bomani. Kwa hiyo hilo swala niachie mimi Mary, hata usio na wasiwasi nalo.
Basi sawa mama, nimekuelewa.
Haya.
Ngoja mimi nitoke basi.
Haya, bye.
Baadaye.
Haya mwanangu.
Mwenzangu Melina, njoo karibu.
Napenda sana.
Lakini kwa ajabu
Wow.
na imani kwa upande wangu nitakuwa niko sahihi, ijapokuwa wewe itakuumiza sana tena sana, hata mimi nitaumia, lakini sina jinsi, inanibidi nifanye hivyo.
Melina, usitaki kuniambia na mimi unataka kuahirisha kufanya tendo la ndoa.
Sawa, nachotaka kukwambia kwamba mimi na wewe basi,
Kwa nini Melina?
sihitaji uniulize swali lolote. Hayo ni maamuzi yangu na nina sababu ya kuamua kufanya hivyo.
Melina, au kuna kitu kingine chochote ambacho nimekukwaza?
Hapana, nimeshakwambia sihitaji swali lolote kutoka kwangu. Mimi mwenyewe ndo nimeamua na nina sababu ya kufanya hivyo, na na imani niko sahihi katika maamuzi yangu.
Mwanangu Dani,
Ndio.
mimi mpaka sasa hivi akili yangu imesimama sana, tena pamoja na mwanangu. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako ili niweze kufika pale ninapopataka.
Mimi nilikuwa nauza kitu kimoja. Kuna njia ziko nyingi za kufanya. Kwa mfano, ukitoa hapa ncha zetu ukazipeleka Kongo au ukazipeleka Rwanda au Burundi, bado kuna uwezekano mkubwa wa kufanya soko. Lakini bado tunao wenzetu hawa Uganda. Sawa, bado kuna uwezekano wa kutoa bidhaa hapa au ukatoa bidhaa kwao ukaleta hapa, unaweza kufanya soko zuri. Lakini si kuishia hapo tu. Sawa, bado kuna swala la kwenda mikoani. Unapokwenda mikoani, unakwenda kwa mfano kununua mahindi, kununua maharage, sawa.
Good idea. Hata mimi nilikuwa naona ni vizuri zaidi kuliko si kwenda Kongo, si wapi. Mimi nilikuwa naona tufanye biashara ambayo iko hapa mkoa kwa mkoa. Tunaweza tukaenda kukodi mashamba, alafu tukaweka vibarua wakawa wanalima, then tukavuna, baadaye tukahifadhi mengine na dawa, alafu mengine tukaanza kuuza kidogo kidogo. Ili ule msimu ambao unakuwa kwamba mazao yako adimu, ndio tunakuwa tunauza vizuri na tunapata faida nzuri zaidi.
Ukitoka hapo ukaenda mkoani, kuna watu ambao wana uzoefu huo wa kufanya hiyo bidhaa, si ndio? Ukienda kule kwa mfano ukanunua mahindi au ukanunua maharage au ukanunua huu mpunga, si ndio? Kuna mafuso ambao unaweza ukakodi kutoka kule kuja huku. Lakini hiyo yote ni lazima uhakikishe umepata ambaye ni mwenyeji, anayejua kabisa kwamba atakwambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sawa eh? Mimi nafikiri ni kuunge mkono ili wazo la kwenda mkoani kununua hizo nafaka. Mimi nafikiri niunge mkono wazo lako hilo.
Sawa kabisa. Hasa nilikuwa nawauliza wanangu, milioni 20 inaweza katosha?
Mama na wewe bwana, inatosha bwana.
Kwanza mama, naomba nikutoe wasiwasi.
Ndio.
Milioni 20 inatosha. Kwanza unatoa pesa ya mtaji na pia unabakiza balance. Sawa? Kwa hiyo mimi naona kabisa inatosha tena vizuri. Yaani hakuna wasiwasi wa aina yoyote na kutoa wasiwasi huo. Lakini mama, samahani, dada niliomba maji ya kunywa. Naona hutaki kabisa. Hai.
Sawa?
Kwa amepitia.
Samahani, nilipitiwa na maongezi. Ngoja nikakuchukulia.
Belinda, hebu kalete maji mami.
Haya mama.
Ah, see. Hivi ina maana mpaka muda huu kuwa kuna makelele makelele usiku huu, eh?
Si unajua sisi tuko karibu na stendi hapa.
Si unajua nyumba za Uswahilini mwanangu.
Ah, sawa. Mama,
Ambia mwanangu.
kiukweli nashukuru chakula ni kizuri sana. Asante sana.
Asante kushukuru mwanangu. Lakini kula yote imwangukie Belinda. Maanake Belinda ndo aliyepika na ndo aliyeandaa hichi chakula.
Belinda, asante sana.
Asante, nakushukuru.
Asante.
Kwani vipi? Kwani kuna kitu gani mnaona kama mnataka kuongea lakini hata muongei? Eti Mary, kuna nini mama?
Mama,
Ndio mwanangu.
samahani kidogo.
Usijali.
Unajua mimi huwa na matatizo kidogo ya macho.
Ndio, pole sana.
Sasa asante. Na miwani yangu nimesahau nyumbani
Ndio.
na sasa hivi naona usiku kidogo umeenda.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa usiku wa leo angalau nipate hifadhi kidogo, alafu nitaondoka asubuhi mama.
Ndio.
Samahani.
Hilo tu. Hata usijali. Hapa ni kwako mwanangu. Yaani kuwa na amani kabisa. Mmejikanyaga, utafikiri kitu kikubwa hicho tu. Wala kuwa na amani kabisa. We ulale tu afu kesho utaondoka. Alafu Mary, naomba ukamwandalie mwenzio sehemu ya kwenda kupumzika.
Mami, yote tuliyozungumza ni mazuri tu na nimefurahi sana. Sawa? Ila kuna kitu nataka tukizungumze tena. Kwa siku tulikuwa tumekaa uliniambia kwamba hii hati umeandika tu kwako.
Ni kweli babangu aliamua kuandika hivyo kwa sababu nilizaliwa peke yangu tu, babangu na mamangu, kwa sababu aliona aliamua kuandika.
Oh, sawa, pole sana.
Sawa.
Sawa. Na hii hati ya nyumba unajua?
Hapana, mamangu nimemwandika kwa sababu mimi nahisi sio mtu mzuri, ndio maana
Sawa. Sawa, mpenzi wangu. Sio kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu. Mimi kwa sasa hivi nilikuwa na wazo moja. Nilitaka mama tuishi Masaki kwa sababu mama ndo Masaki.
mamangu hawezi kukubali kwa sababu kashazoea hapa hapa.
Oh, usijali. Mimi nilikuwa na wazo lingine tena. Nilikuwa nawaza tupate hati ya nyumba, alafu baada ya hapo tuweze kuuza nyumba, alafu mama tuweze kumpeleka huko Masaki.
Tuuze nyumba?
Kwani kuna ubaya? Sijaongea hivi kwa nia mbaya na sijaongea hivi labda nimeongea kwa nia nzuri, na ninaongea hivi kwa sababu tutakapokuwa tumeuza nyumba, mama atakwenda kuishi Masaki, mimi na wewe tutakwenda kuishi Marekani. Kwa hiyo ina maana kutakuwa hakuna ugumu, na bi mkubwa ana sehemu ya kukaa. Kuna shida gani?
Sikiliza nikwambie, kama unataka kuuza nyumba, uza hiyo nyumba yako ya Masaki na sio ya kwetu.
Hebu nisikilize basi, nisikilize. Sikia basi. Kwa hiyo ina maana mimi hunisikilizi.
Nimesha Kwambiaje? Kama unataka kuuza nyumba, kauze hiyo ya kwako na sio nyumba yetu. Mbona unashindwa kunielewa?
Kwa ina maana unipendi mimi sasa?